Habari zenu, mambo jamani, nimewamiss, nimemiss na vifaranga. Sasa haya ni maandalizi ya mapokezi ya vifaranga wetu ambao tunategemea kuwapokea leo jioni au kesho. Hapa ni kwa ajili ya vifaranga 100. Unaweza ukaona tumeweka keji yetu hapa tayari. Hapa chini tumetandika magazeti. Lakini before magazeti haya, hapa chini tumeweka malanda ya mpunga. Unaona haya jamani? Haya ni yale maganda ya mpunga yale ndio tumeyaweka. Alafu juu tumetandika magazeti. Kwa nini tumeweka malanda ya mpunga? Tumeweka malanda ya mpunga ili kwamba vifaranga wetu wasiumie miguu. Karibuni sana kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni basi karibu sana. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, nchi ambayo tunazalisha madini pekee ya Tanzanite. Hauwezi kupata nchi nyingine yoyote. Sisi ndo sisi, Watanzania ndo sisi, OG. Ile Tanzanite OG unaipata hapa kwetu Tanzania. Na sasa tunafanya maandalizi tu ya kuandaa ya kupokea vifaranga kesho, na tutakapokuwa tukipokea hao vifaranga tutawaweka hapa. Tutawapokea vifaranga 100 wa broiler, alafu tutawaweka mahali hapa, na hapo tutakapokuwa tunawapokea tutawaonyesha pia dawa tunazokwenda kutumia pamoja nao ili kwamba wasiweze kufa, ili kuokoa kabisa maisha ya kifaranga. Asife kifaranga hata mmoja. Unawaingiza sokoni wakiwa 100, kama umepokea 100. Kama hawakufa kwenye boksi, basi hawa hawawezi kufa kwako. Kama hawakufa kwenye boksi la wakati wakisafiri, hawawezi kufa kwako. Wewe ambatana na sisi tutakapokuwa tunapokea hawa vifaranga, ili kwamba uweze kujua ni dawa gani zinaambatanishwa kwa kuwanywesha kuku wetu na waweze kwenda salama mpaka mwisho wa safari. Kwa hivi hapa sasa ndio tumefanyeje? Tumeandaa, tumetandika hapa chini majani ya mpunga, maganda ya mpunga, alafu juu tumeweka magazeti. Kwa nini tunaweka haya magazeti? Tunaweka haya magazeti ili kwamba wale vifaranga nyayo zao zinakuwa bado tete, teke teke sana. Kwa hiyo usipoweka magazeti, yale majani ya mpunga yanakata, yanawakata na hivi kuwatengenezea vidonda. Sasa wakishatengeneza vidonda na hapa ndani wanakula, lakini wanajisaidia hapa hapa, bakteria wataingia kwenye kidonda, huyo kuku ataanza kuvimba mguu, tunaita kansa ya kuku. Ataanza kuvimba mguu na baadaye atakufa. Kwa hiyo tunatandika haya magazeti, tutatandika haya, tutatoa yakichafuka, tutawekea mengine. Tukiona bado wanaendelea kuwa bado, tunabadilisha tena, alafu tunaweka tena mara ya tatu. Baada ya hapo tunatoa magazeti. Kwa hiyo mimi naekaga magazeti mara 2 au mara 3. Naangalia mazingira. Nikiona watundu sana mara 2 tu, nikitoa hii ya kwanza nakuja kuweka ya pili, alafu natoa. Nikitoa wanakanyaga tu yale malanda. Lakini kwa sasa wanapoingia lazima uwawekee magazeti ili kwamba wakae mahali ambako pako smooth, mahali ambako pako laini, wasiumie miguu. Sambamba na kuwapokea hawa vifaranga, wakitua tu hapa tutawapa glucose. Tutawapa glucose ili kuwapa nguvu mwilini baada ya uchovu wa safari na heka heka za safari. Watakunywa ile glucose kwa masaa 2 au 3. Baada ya hapo tutawawekea dawa nyingine inayoitwa Trimazine antibiotic na Amitoto vitamin. Tukikosa Amitoto tutatafuta vitamini nyingine, lakini my best vitamin ni Amitoto. Tutachanganya hiyo vitamini na hiyo Trimazine au Trimafam. Hiyo tutawapa Trimafam kwa muda wa siku 5. Zile siku 5 tunawapa ile vitamini, tunawapa na ile antibiotic ili kukausha vitovu na kuwafanya waache kuharisha mgonjwa ule wa matumbo matumbo. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Hizo dawa zikisha kuja, tutakapokuwa tunawapokea, Pamoja na hizo dawa. Basi tutakuwa tunawapa kuwaonyesha pia dawa zetu ni hizi, na nimeshawahi kuzizungumzia mara nyingi na nimewahi kuzionyesha mara nyingi. Wewe ukiscroll down kwenye chaneli yetu utakutana na video ambayo nimeshika dawa mkononi mbili, upande huu na upande huu, na ninakuonyesha kwamba hizi ndizo dawa ambazo tunazitumia katika vifaranga wetu. Mimi nawapenda sana, nimekuletea tu utangulizi wa mapokezi ya vifaranga wa broiler 100 ambao tutawapokea usiku wa leo au kesho asubuhi. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Usisahau kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, na ninawashukuru sana kwa sababu sasa tumefika subscribers 3000. Naomba tuendelee kusubscribe, tufike 4000, tufike 5000, twende tukue, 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 tukue hata tufike 100. Ninawapenda sana, ninawajali sana. Kama una maswali uliza kwenye comment hapo, uliza swali lolote tutakujibu. Kama swali lako linahitaji maelezo marefu, basi piga simu namba 0752 73 42 10. Utatupata na tutaongea, tutayajenga na tutafikia mwafaka. Nakupenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Your presenter Madam Rosie Testimony. Nawapenda.